Shule inakabiliana na changamoto zifuatazo. Moja, upungufu wa nyumba za walimu. Shule ina nyumba mbili tu za walimu. Walimu wengi wamepanga mitaani ambako wanakumbana na changamoto mbalimbali kama vile kupigiwa kelele na walevi wakati wa usiku na kuchelewa kufika shuleni kwa sababu ya umbali. Mbili, ukosefu wa jengo la utawala. Shule haina jengo la utawala, hivyo inatumia ofisi ndogo ndogo ambazo hazitoshi mahitaji. Tatu, eneo la shule ni dogo ukilinganisha na mahitaji halisi ya sasa na ya baadaye, hivyo inapelekea kushindwa kukidhi mahitaji kama vile kuwa na viwanja vya michezo. Nne, upungufu wa vifaa vya michezo kama vile jezi za wavulana, jezi za wasichana, mipira ya miguu, mipira ya pete, netball na mpira wa volleyball. Tano, upungufu wa viti na meza za walimu.
Ufupi kabisa, serikali ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi inajitahidi sana kwa hali na mali kutoa elimu iliyokuwa bora. Kwa hiyo kazi kuu ya serikali ni kuhakikisha elimu inatolewa kwa ubora mpana. Lakini kwa wadogo zangu ambao mnahitimu leo kidato cha nne, kazi yenu kubwa maadili, ile elimu ambayo mnapewa na walimu na wazazi, kuipeleka kwenye jamii na kuwa vijana bora kabisa, kwa maana nyinyi ndio ambao tunawategemea leo, kesho na kesho kutwa. Sijui mnanielewa hapo? Kumaliza kwenu kidato cha nne sio kwamba ndo mwisho wa elimu yenu. Nitafurahi sana nikija siku EUGA na kusikia kwamba kuna wanafunzi ambao kutoka EUGA walienda kidato cha tano na sita na wengine wakaenda kwenye vyuo vya ufundi na vyuo mbalimbali. Mimi nitangulize ya kwamba Mwenyezi Mungu awasimamie katika mitihani yenu mtakapoianza ya kumaliza, mkafanye vizuri, mtutoe kimasomaso. Na mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa moja kwa moja nitazichukua na kufikisha sehemu sahihi panapohusika, na kama mnavyojua Mama Samia hana mbambamba. Mbunge Salim yeye anataka maendeleo kwa vitendo. Kwa moja kwa moja hizi ni changamoto ambazo tutataka kuzitatua kwa wakati sahihi ili wadogo zangu waweze kupata elimu ambayo ni bora na inaoendana na kasi ya maendeleo ya sasa. Salim safi! Salim safi!